Nimetoa maagizo kwa Kamishna wa Madini Tanzania pamoja na Wizara ya Nishati na Madini, hakuna kutoa leseni zingine za madini kwa wawekezaji mpaka tutakapojipanga upya. Lakini pia wachimbaji wadogo wadogo walioko kwenye maeneo yao waache wakae mpaka tutakapojipanga baadaye. Lakini pia ni lazima tujipange kwamba ifike mahali Tanzania anapokuja mwekezaji kwa ajili ya madini, tukae naye pale, tumwambie wewe una greda ngapi, una katapila ngapi, una mashine ngapi za kuchimba, zina gharama gani? Atazungumza gharama yake ni bilioni 1 au bilioni 10. Tutamwambia sisi dhahabu yetu hapa ni trilioni 300 au trilioni 400. Kwa hiyo trilioni 400 unatoa bilioni 20 za mashine zake, zinabaki trilioni 390 na kitu. Ndio hizo ni zetu. Tunamwambia sasa tukae hapa tuwasiliane vizuri. Haiwezekani, ardhi ni yako, dhahabu ni yako, watu ni wako. Mtu anakuja asilimia 4 anatumia barabara zako, unampa exemption ya mafuta, anapitisha bila kulipa VAT, alafu analeta vifaa, anakwambia vifaa hivi vina gharama kubwa, wakati gharama yake ni kidogo. Hatuwezi. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, hii ni vita ya uchumi. Vita ya uchumi haiwezi kaongozwa na mtu mmoja, ni lazima tushikamane wote kwa manufaa ya Watanzania wote. Mimi ndugu zangu, ninajitoa sadaka kwenu kwa ajili ya Watanzania. Naomba tupate sapoti yenu kwa ajili ya kuiendeleza Tanzania. Ninajua katika vita hii wapo Watanzania wasaliti watakaotumika, watapewa vifedha kidogo. Ninyi wenyewe mmekuwa mashahidi kwenye mswada niliyoupeleka bungeni.